Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. UNHCR yasema takriban wahamiaji 40 wamekufa baada ya boti waliokuwepo kubomoka wakielekea Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Irani asema nchi yake haitaki kuongeza mvutano na Marekani. Hujambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kupata habari za uhakika moja kwa moja kutoka Washington DC. Shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limesema watu 40 wanahofiwa kufa au hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imebeba wahamiaji waliokuwa wanaelekea Ulaya kuvunjika kwenye ufukwe wa Libya. Takriban watu 60 waliokuwemo ndani waliokolewa jana. Msemaji wa UNHCR Charlie Yaxley amesema wengi walionusurika walikuwa wanatoka Sudan, Misri, Morocco na Tunisia. Ametoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa na nchi za Ulaya ikiwemo matumizi ya boti zao wenyewe na kuondoa masharti kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayookoa meli. UNHCR inasema maelfu ya wahamiaji wamejaribu kukatisha kutoka Afrika Kaskazini kwenda Ulaya katika miaka ya hivi karibuni, huku wengine zaidi ya maelfu wakiwa wanakufa baharini kila mwaka katika miaka 5 iliyopita. Wiki iliyopita zaidi ya watu 100 walikufa huku boti iliyokuwa na takriban watu 250 ndani yake ilizama mwezi uliopita. Hadi wiki iliyopita wahamiaji 5400 waliokolewa katika eneo la bahari huko Libya na walinzi wa ufukweni. UNHCR inasema wahamiaji 900 wamepoteza maisha yao. Na zaidi ya malori 1000 yakiwa yamepakia bidhaa za biashara yamekwama katika njia zote kuu za kuingia mji mkuu wa Mali wa Bamako kwa siku ya tano mfululizo hii leo kutokana na mgomo ulioitishwa na madereva wa malori kulalamikia dhidi ya hali mbaya ya barabara za nchi hiyo. Malori yanaonekana yamesimama kuanzia karibu kilomita 15 mashariki mwa mji mkuu na mengine yako upande wa magharibi na kufikia hadi sasa mipaka ya Senegal na Mauritania. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya mgomo huo.
Mgomo ulianza Agosti 23 katika mji wa magharibi wa Kayes ambako mamia wakazi walizuia usafiri kwenye daraja kuu kwenye mto Senegal ambayo ndiyo barabara kuu ya usafiri kutoka nchi jirani ya Senegal. Mgomo huo umesambaa kwa haraka hadi majimbo mengine ambako wakazi wameungana na madereva na kuweka vizuizi vya barabarani kwa mawe, mapipa na kila kitu waliokuwa nacho, na wanatoa wito kwa serikali kukarabati kwa haraka barabara na njia za reli zilizo katika hali mbaya. Mkurugenzi wa mawasiliano wa wilaya ya Kati Sirako, Adama Ben Diara, analiambia shirika la AFP kwamba anawasiliana vyema na wilaya zote hadi Bamako kuhusiana na mgomo huu.
Blocus continue à Kati et dans d'autres localités telles que Niansabou, telles que Kolokani, telles que Tidjeni, telles que Kayes.
Barabara zinaendelea kufungwa kuanzia hapa kati hadi wilaya nyinginezo za jirani, na tuko katika hali nzuri.
Et on a d'excellents rapports, on continue, la coordination elle est parfaite.
Tunaendelea kuratibu hali ya mambo na hadi hivi sasa hatujasikia kitu chochote muhimu kutoka serikali.
Et jusqu'à présent, on n'a rien de concret.
Tutaendelea na kufunga njia.
Wafanyabiashara wameingia hofu kwamba bidhaa zao ikiwa ni matunda, mboga na chakula za kila aina kutoka Senegal zitaharibika kutokana na joto kali, kama anavyoeleza Maye Diop, dereva kutoka Senegal.
On est là pour la grève depuis le vendredi. Il y avait des véhicules qui ont chargé de patates, des marchandises qui que le vent.
Tumekwama hapa tangu Ijumaa kwa sababu ya mgomo huu.
Le soleil, c'est pas bon pour les marchandises là.
Kuna magari yenye abiria na bidhaa na hatuwezi kuhimili jua kali.
C'est pas bon quoi. Avec, depuis 4 jours, 5, c'est trop cher.
Hali ni ngumu, hata chakula hatuna.
Mgomo huu haujasababisha malori pekee kukwama, bali pia usafiri wa basi na magari mengine, hata kuwasababisha baadhi ya watu kuanza kwenda kwa miguu kuelekea mji mkuu. Sori Ibrahim, mmoja wa watu wanalalamika, anasema wanapigania kupata hali bora ya usafiri.
Ayi, an bɛ transporteurs ka kɛlɛ yɛrɛ de la nin na, bawo n'i y'a mɛn.
Tuko katika vita kuhusu usafiri wa malori haya, kwa sababu bila ya barabara nzuri huwezi kusafirisha bidhaa zako. Ndiyo maana tumefunga hizi njia.
Kundi la kiraia la Sirako linasema litaendelea na malalamiko yao hadi wapate uthibitisho wa dhati kutoka serikali kwamba barabara zitatengenezwa. Waziri Mkuu Boubou Cissé amekutana na wawakilishi wa kundi hilo siku ya Jumatatu, lakini ameshindwa kuwarai kufungua tena njia. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu iliyotolewa baada ya mkutano huo inaeleza kwamba ukarabati wa barabara ndio kipaumbele cha serikali kwa wakati huu.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif amesema mapema leo kuwa Iran haitaki kuongeza mivutano, lakini kila nchi inastahili kufurahia uhuru wake kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Aliyasema hayo katika ziara yake nchini Japan.
AAPI همون همین API تایپ دو تا با همون API همین خصوصا همون API تایپ API
Rais Donald Trump aliondoka Marekani kwenye mkataba wa kimataifa wa nyuklia na Iran wa mwaka 2015 na badala yake akaiwekea taifa hilo vikwazo zaidi. Trump Jumatatu amesema kuwa ananuia kukutana na rais wa Iran muda utakaporuhusu ili kutafuta suluhisho kuhusiana na mkataba wa nyuklia pamoja na kuhakikisha kuwa uchumi wa Iran unaimarika.
همینطور که شما فرمودید، تأکید بر مخالفت شرعی و قانونی ایشون با سلاح هسته‌ای
Hata hivyo, Trump amesema kuwa hana nia ya kuondoa vikwazo kwa taifa hilo. Rais wa Iran Hassan Rouhani kwa upande wake amesema kuwa Iran haiko tayari kufanya mashauriano na Marekani hadi pale vikwazo vitakapoondolewa. Wapiganaji wa Kikurdi wa Syria wamesema wameanza kujiondoa kutoka kwenye maeneo ya mpaka wa Syria na Uturuki kama sehemu ya makubaliano baina ya Marekani na Uturuki. Vitengo vya ulinzi wa watu ambavyo pia vinajulikana kama YPG ndani ya jeshi la Syria Democratic Forces linaloungwa mkono na Marekani lilitangaza jana linaanza kuondoka kama hatua ya kwanza ya kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa ya kuwa na eneo salama kaskazini mashariki mwa Syria. Kwa miezi kadhaa, Uturuki imekuwa ikitishia kufanya mashambulizi ya kijeshi kaskazini mashariki mwa Syria ili kuwasukuma nyuma kundi la Kikurdi la YPG kutoka kwenye mpaka. Uturuki inaliona YPG kama sehemu ya chama cha Kurdish Workers Party kilichopo nchini Uturuki ambacho kimejihusisha na mzozo wa takriban miongo mitatu na jeshi la Uturuki. Ankara na Washington inaiona PKK kama taasisi ya kigaidi. SDF imekuwa mshirika wa karibu wa Marekani katika vita dhidi ya kundi la kigaidi la Islamic State. Mapema mwezi huu Marekani na Uturuki zilikubaliana kutengeneza eneo salama lisilo kaskazini mwa Syria. Wataalamu wanaamini kuwa kujiondoa kwa YPG kutasaidia juhudi za Marekani kufanikisha amani baina ya Uturuki na Wakurdi wa Syria.
Kikosi cha jeshi la Syria cha kuondoa mabaki ya mabomu ya kutegwa ardhini kimeanza zoezi hilo na kuharibu idadi kubwa ya vilipuzi hivyo ambavyo vinatokana na mgogoro wa Syria ulioanza mwaka 2011. Shughuli ya kuondoa mabaki ya mabomu ya kutegwa ardhini imefanyika katika mji wa Damascus na mji wa karibu wa Ghouta Mashariki. Shughuli hiyo inafanyika ili kuzuia maafa wakati huu ambapo idadi kubwa ya watu walikuwa wametoroka makwao na sasa polepole wanarejea nyumbani wakati hali inapoendelea kuwa nzuri. Kwa wastani tani 5 au 6 za vilipuzi vinapatikana kila wiki na kuharibiwa. Mauzo ya bidhaa za China yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika muda wa miongo 7 iliyopita kutokana na mabadiliko katika mfumo wa biashara na kufungua ushirikiano mkubwa wa kibiashara na nchi nyingine. Jumla ya bidhaa za thamani ya dola trilioni 4.6 ziliuzwa mwaka 2018 ikilinganishwa na milioni 1.13 zilizouzwa mwaka 1950. Kiwango cha wastani cha ukuaji kilisalia chini ya asilimia 10 kati ya mwaka 1950 na 1977, lakini kikaimarika haraka hadi asilimia 14.5 baada ya China kuanza kutekeleza mabadiliko ya kibiashara na kuimarisha ushirikiano wake mwaka 1978. Asilimia 11.8 ya bidhaa zilizouzwa kwenye soko la dunia mwaka 2018 zinatoka China, kulingana na shirika la hesabu za taifa la China. Watu wawili wamekufa kutokana na mafuriko makubwa nchini Japan kufuatia mvua za muda na kulazimisha maafisa kutangaza hali ya dharura wakiondoa watu kutoka sehemu zilizoathiriwa. Video iliyowekwa kwenye Twitter na mmoja wa waathirika inaonyesha mto katika sehemu ya Saga ukiwa umefurika kabisa na maji kusambaa barabarani. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Japan imesema hali ya tahadhari imefikia kiwango cha 5 na kutangaza hali ya dharura kwa wakazi katika sehemu za Kyushu kaskazini. Jumla ya wanajeshi 100 wametumwa sehemu hiyo kuwasaidia wakazi. Na watu watatu wameuawa na zaidi ya 100 kuokolewa baada ya moto kuteketeza feri kusini mwa Ufilipino. Kikosi cha ulinzi ya pwani ya Ufilipino kimesema boti za wavuvi na meli zilizokuwa zinapita Zimeokoa wafanyakazi 36 wa feri ya MV Light na abiria 136 katika kivukio cha mji wa Dapitan, mkoa wa Zamboanga del Norte. Miongoni mwa waliokufa ni mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na mwanamume wa miaka 60. Kiasi cha abiria 28 kwenye feri hiyo walikuwa watoto. Kikosi cha kulinda pwani ya Ufilipino kinasema moto huo ulianzia kwenye injini ya feri.
Na mataifa mengi barani Afrika yamepanua matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye juhudi za kupambana na fikra za itikadi kali za kidini na ugaidi miongoni mwa vijana. Japo hakuna takwimu kamili za Afrika Mashariki ya jinsi mitandao ya kijamii imesaidia kuwazuia vijana kujiunga na makundi ya kihalifu au ugaidi, wasomi na wanasera wanatilia mkazo hili. Pwani ya Kenya, kundi moja la masheikh linatumia mitandao ya kijamii kuwafikia vijana na kuwaweka kwenye mwenendo bora, kama anavyoripoti mwandishi wetu Amina Chombo.
Ripoti ya utafiti mwezi Julai mwaka 2019 imeonyesha idadi kubwa ya watumizi wa mitandao ya kijamii barani Afrika ni wa Kenya. Utafiti huo ulifanywa kwa ushirikiano kati ya chuo kikuu cha USIU na ubalozi wa Marekani. Ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa Wakenya kati ya umri wa miaka 21 na 35 hutumia angalau masaa 3 kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Asilimia 88.6 wanatumia WhatsApp, nao asilimia 88.5 wakitumia Facebook. Hivi karibuni imeripotiwa kuchipuka kwa magenge ya uhalifu pwani ya Kenya yanayohusisha vijana wengi wakijiingiza katika makundi ya kigaidi. Kurekebisha hali, baadhi ya mashehe wanatumia mitandao ya kijamii kuwafikia vijana kwa nasiha. Je, ni vipi utumizi wa mitandao umesaidia kufikia vijana mnaolenga?
Tunajaribu kurekodi klipu ndogo ndogo za dakika 2, dakika 1 na kuzieneza katika mitandao ili jamii ifikiwe na habari hizi. Hata yule wa mbali ambaye ana simu au ana televisheni, basi habari hizi zaweza zikamfikia na akanufaika.
Na bahati nzuri tumepata mafunzo ya kutosha ya kuzitumia, tusizitumie vile watu wanavyozitumia, tuzitumie kidini. Kwa hivyo tumepata mafunzo yale.
Mashekhe hawa vile vile wanatumia mitandao hii kuelezea kuhusu namna dini ya Kiislamu inahimiza utangamano. Nasiha hizi zinafanyika katika mikutano kadha wa kadha ikiwemo sherehe za Idi, ibada ya Kiislamu na kumbi za shule mbalimbali. Ingawa hivi bado viongozi wa kidini wamelaumiwa kutokana na utovu wa amani.
Lawama twalikubali na ili sala twalizungumzia kwa sababu ni jambo ambalo liko ndani ya dini yetu, limezungumza kiujumla, na si langu mimi wala si la mzazi wala si la watu wote kiujumla.
Mfumo huu umevutia viongozi mbalimbali wa kidini wakiwemo masheikh kutoka Tanzania na Ulaya ambao wamevutia vijana kutokana na nasaha zao.
Kila shida ambayo utasikia ni sababu ya hamasa hazijafikia jamii kuhusu vipi watu wanaweza kuishi vizuri, masuala yote katika jamii, kama ni masuala ya vijana, masuala ya vijana wameathirika mihadarati, masuala ya elimu, masuala ya amani, masuala yote katika jamii, sababu dini yetu katika Uislamu inazungumzia kila kitu katika jamii, kila kitu kizuri katika jamii.
Makongamano kama haya yanatoa fursa kwa mashehe na viongozi pamoja na washikadau tofauti katika masuala ya malezi, maadili mema katika jamii. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Viongozi kutoka mataifa ya Afrika, taasisi za kimataifa wanakutana hivi leo huko Yokohama, Japan kwa kikao cha karibuni cha mkutano wa kimataifa unaojulikana kama Tokyo International Conference on African Development, TICAD. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe alizungumza katika kikao hicho na kusisitiza umuhimu wa kuzungumzia masuala ya hali ya hewa na haja ya kuwepo kwa uvumbuzi katika teknolojia. Ilikuwa ni kikao cha 7 cha TICAD na mkutano wa kwanza tangu mwaka 2016 tangu ule ambao uliofanyika Nairobi, Kenya. Mikutano inaongozwa na Japan na imeandaliwa kwa pamoja na Umoja wa Mataifa, Programu ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa, Benki ya Dunia na Tume ya Umoja wa Afrika. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya tangazo hili, lakini nikukumbushe tu unaweza kupata matangazo yetu mengine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, na tutakaporejea tutakuwa na teknolojia pia.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Mwanachama mmoja wa kundi lisilo la kiserikali la Mexico, Pueblo Sin Fronteras, amepiga video kuhusu mapambano kati ya polisi na waandamanaji kutoka Haiti na Afrika hapo jana, ikiwa ni katikati ya msako wa wahamiaji wanaotumia mpaka wa kusini wa Mexico wakiwa njiani kuelekea hapa nchini Marekani. Mapambano yalitokea nje ya kituo cha kuwazuia wahamiaji cha Siglo kilichopo mji wa kusini wa Tapachula karibu na Guatemala. Wahamiaji hawa wanapinga kasi inayotumiwa na maafisa wa uhamiaji wa Mexico kwa utaratibu wa kutoa visa kwa masuala ya kibinadamu. Shirika la kupambana na biashara haramu ya binadamu nchini Nigeria linawarejesha nyumbani kwao na kuwasaidia wanawake walioathiriwa na biashara hii kuishi na jamii zao. Wanawake hao ni wale waliolazimishwa kufanya kazi au kahaba baada ya kupelekwa Ulaya kimagendo, wakidanganywa kwamba wangepata kazi yenye malipo mazuri. Tusikilize taarifa hii inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Kwake Beatrice mwenye umri wa miaka 35 ilikuwa fursa nzuri ambayo hangekataa. Aliahidiwa kazi nzuri katika kampuni ya Italy mwaka wa 2013. Alikubali ahadi aliyopewa akiwa na matumaini kwamba angemsaidia baba yake na mama kukabiliana na hali ya umaskini. Badala yake, baada ya kufika Italy kwa usafiri mgumu, alilazimishwa kuanza biashara ya ngono na kuwapa pesa waliompeleka huko.
So a friend of mine, when he introduced me to
Rafiki yangu alinitambulisha kwa watu hao.
look at this place, you are going to work there in the farm.
Waliniahidi kazi nzuri katika kampuni ya Italia.
Did not tell me prostitution.
Hakuniambia nitaenda kufanya ukahaba.
At the end of the day, we passed through Mali,
Nilikubali na kuamua kwenda kujaribu. Mwishoni mwa siku tulipitia Libya, tukapanda meli.
through Libya.
Tulikuwa watu wengi na wengine wetu walikufa tukiwa njiani.
Travel,
Beatrice alikuwa Italy kwa muda wa miaka 4. Anatoka jimbo la Edo kusini mwa Nigeria, linalojulikana kwa wanawake wengi kusafirishwa nje ya nchi kwa njia ya kimagendo. Zaidi ya wanawake 11,000 wanaripotiwa kufanya kazi ya ukahaba nchini Italy. Beatrice anasema hangeweza kuvumilia mateso aliyokuwa anapitia.
don't bring anything. You pack a lot of people.
Kama hurudi nyumbani na pesa, unapigwa na kufanyiwa vitu tofauti.
They will beat you up, do different things.
Wanakuwekea pilipili machoni, wanakuwekea pilipili katika sehemu yako ya siri, hata kama upo katika siku zako za hedhi.
They will give you fresh pepper, even on your teeth cut your eyes. Told you to go to
Lazima uende ufanye ukahaba.
Umoja wa Mataifa unasema wanawake ni zaidi ya nusu ya idadi ya watu wanaosafirishwa kwa njia ya magendo kutoka Afrika hadi Ulaya kila mwaka. Wanaume wa Nigeria nao pia ni waathiriwa wa biashara haramu ya binadamu na kulazimishwa kufanya kazi. Chukwema Asiegbu mwenye umri wa miaka 45 aliishi Libya kwa muda wa miaka 6, lakini kisha baadaye akatoroka, japo katika mazingira magumu sana. Alipowasili Nigeria, alianzisha kundi la kutetea haki za watu wanaosafirishwa kwa njia za kimagendo.
As a human trafficker, you are meeting needs, your own needs.
Kama mtu anayefanya biashara ya binadamu, unatosheleza mahitaji yako ya kibinafsi, lakini inaathiri sana wengine.
Is it detrimental to others? And actually, we found that human trafficking is quite detrimental. It's a disaster because you are meeting needs at the expense of life of others, expense of life of others.
Tuligundua kwamba biashara haramu ya binadamu inaathiri sana akili na fikra ya mtu. Ni janga kubwa kwa sababu unatosheleza mahitaji yako bila kujali maisha ya wengine.
Shirika la kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini Nigeria, NAPTIP, lilianzishwa mwaka wa 2003 kutatua shida hiyo. Kwa muda wa miaka kadhaa limewezesha kupiga hatua kidogo katika kuwarejesha nyumbani waathirika na kuwasaidia kuanza upya maisha katika jamii, kama anavyosema Arinze Orakwe, mkurugenzi wa NAPTIP.
It's a crime that brought so much shame to Nigeria.
Ni uhalifu ambao umeisababishia Nigeria aibu kubwa sana. Ni uhalifu ambao hatuwezi kujivunia. Serikali ilifanya uamuzi kwamba lazima tuchukue hatua kumaliza uhalifu huu.
Kwa msaada wa NAPTIP, waathiriwa kama Beatrice wameanza maisha upya baada ya kupewa mafunzo ya kiufundi katika masuala mbalimbali. Beatrice sasa anamiliki kibanda cha kuuza chakula nchini mwake.
Na tuangalie habari nyingine ambapo katika mwongo uliopita Marekani ilishuhudia ongezeko la wanafunzi kutoka nchi nyingine ambao walijiunga katika vyuo vikuu nchini hapa. Lakini kwa sababu ya ongezeko la gharama ya masomo, wasiwasi na masuala ya uhamiaji, mgawanyiko wa mazungumzo ya kisiasa na uhalifu, wanafunzi wa kimataifa sasa wanaanza kuangalia njia nyingine. Washindani wakubwa wa Marekani ni Canada, Australia, New Zealand, Ulaya na China. Nchi hizi zina gharama nafuu katika vyuo vyake. Aida Isa anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika, Sahar Majid.
Wanafunzi wa kigeni wanaangalia nchi nyingine kwa ajili ya kupata elimu kwa sababu ya gharama kubwa za kuhudhuria vyuo vikuu Marekani. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa.
It is no secret that compared to other nations, the cost of higher education in the US is significantly higher.
Sio siri kwamba ukilinganisha na nchi nyingine, gharama za kupata elimu ya juu hapa Marekani ni kubwa sana.
Lakini gharama kubwa ya vyuo sio sababu pekee. Utafiti uliofanywa na taasisi ya elimu ya kimataifa imegusia kuhusu uhalifu hapa Marekani na mgawanyiko wa kisiasa na mashambulizi ya maeneo dhidi ya wahamiaji.
Well, sebenarnya ini sangat concern buat saya ya. Karena pertama saya background saya orang Indonesia, Asia, dan Muslim.
Hakika hii imekuwa sababu yangu ya msingi. Mimi ni Muindonesia kutoka Asia na Muislamu. Pia mwonekano wangu ni tofauti.
Yang kedua, muka saya mungkin bisa, kalau misalnya udah kelihatan bukan sebagai orang citizen yang internasional sih, akan terlihat sebagai pendatang.
Kwa hiyo watu wanaweza kugundua natoka nje ya Marekani. Itakuwa ni changamoto kwangu kumudu Marekani, ingawa hapo awali nilidhani haiwezi kuwa tatizo.
Bisa kelihatan dari appearance akan terlihat sebagai pendatang.
Nilijisikia kwamba Marekani ina mtazamo mpana.
Bisa kelihatan dari appearance.
Nchi nyingine kama vile Canada zinaonekana na wengine kama zinakaribisha na kuvutia watu kutoka China, India, Philippines, Vietnam na Pakistan kwa kuwapa visa ambayo inachukua wiki 3 tu kuandaa.
We have found that based on our statistics, that these are the countries that are most interested in sending students to
Tumegundua kwamba kutokana na takwimu zetu, hizi ni nchi ambazo zinapenda kupeleka wanafunzi Canada.
Tunapokuwa na wanafunzi wachache wa kimataifa kuliko Marekani, wale walioko Canada wanaona uhamiaji wao ni bora zaidi.
After my undergrad degree, I got a 3 year open work permit, what called postgrad work permit, and I applied for jobs.
Baada ya shahada yangu ya kwanza, nilipata kibali cha kufanya kazi cha miaka 3 na niliomba kazi.
I got in an accounting firm, and there I worked 1 year full time, and which made me eligible to.
Niliajiriwa katika kampuni moja ya uhasibu. Kule nilifanya kazi kwa mwaka mmoja, jambo ambalo liliniwezesha kuomba kibali cha ukazi.
New Zealand ambayo ina takriban wanafunzi 130,000 kutoka nje inaongeza mkakati wake wa kusajili wanafunzi.
The vast majority, about 50%, come from China and from India.
Takribani wengi wao, asilimia 50, wanatoka China na India, lakini pia tuna ushawishi mkubwa kutafuta wanafunzi walio sahihi kutoka Amerika ya Kusini na Kaskazini na Ulaya pia, pamoja na Mashariki ya Kati na Kusini Mashariki mwa Asia.
But we also have obviously a big interest in finding students, the right students from South America, North America and Europe, as well as
One of the fantastic things about the global higher education landscape is that any country can become a leading destination depending on the right factors.
Moja ya mambo mazuri kuhusu elimu ya juu duniani ni kwamba nchi yoyote inaweza kuongoza ikitegemeana na taratibu bora.
So the United States, for example, could become a leading destination once again and dominate for quite a while.
Kwa hiyo Marekani kwa mfano inaweza kuongoza kwa mara nyingine tena na kudhibiti kwa muda mrefu.
Destination once again and dominate for quite a while.
Chase ameongeza kuwa hatua za vyuo vikuu kama vile kuwafanya wanafunzi kutoka nje kujisikia wanakaribishwa kwa kupitia masomo ya Kiingereza, kushirikishwa na jumuiya ya wanafunzi inaweza kuwavutia wanafunzi wengi wa kigeni.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja kutoka Washington DC katika Duniani Leo. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu habari za kisiasa baina ya Marekani na Iran na tutakueleza katika matangazo ya Duniani Leo mara taarifa zaidi tutakapozipata. Lakini hivi sasa basi, kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumatano tuna meza ya teknolojia, na hivi leo tunakuarifu kuhusu kundi moja la wajasiriamali nchini Cameroon limebuni app ya simu ambayo inasaidia wakulima kutambua magonjwa ya mimea na mazao kwa urahisi. Mwenzangu BMJ Muriithi anatuarifu kuhusu hayo kati ya mengine mengi aliyotuandalia siku ya leo. Tusikilize taarifa yake.
Hatua za kiteknolojia zinaendelea kupigwa katika nyanja ya kilimo, ambapo hata wakulima wadogo wadogo wananufaika na uvumbuzi unaoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali barani Afrika. App iliyopewa jina la Agrix inawasaidia wakulima nchini Cameroon kukagua mazao mbalimbali na kubaini iwapo yana magonjwa yoyote. Alain Litbu ni mmoja wa wakulima ambaye anasema amefaidika pakubwa na programu hiyo ya simu za mkononi.
Nakumbuka miezi michache iliyopita nilipoteza nyanya za thamani ya zaidi ya franga 1,200,000 kwa sababu sikuwa na njia ya kujua magonjwa zilizokuwa nayo. Wafanyakazi kwenye shamba langu walinipa viwango tofauti tofauti vya dawa. Hata wahandisi hawakujua nini hasa kilisababisha uharibifu huo. Hadi leo sijui ni nini kiliharibu mazao ya shamba langu.
Ni rahisi kuitumia app hii. Kinachohitajika ni mwenye simu kuielekeza kamera kwa mmea, matawi au mazao, na programu yenyewe inafanya udadisi kwa sekunde chache tu na kutoa matokeo yake. Mhasisi mwenza wa app hii Dorothy Mvondo anasema kwamba ingawa bado inaendelea kuimarishwa na iko katika awamu ya majaribio, mamia ya wakulima tayari wamefaidika nayo.
Agrix ayant détecté la maladie propose.
Baada ya Agrix kutambua ugonjwa, inapeana jina lake na kutoa mapendekezo ya dawa, pamoja pia na mapendekezo ya jinsi ya kuepuka magonjwa kama hayo katika siku za usoni.
Mtaalamu wa kilimo Joseph Mpo anasema app hii inatarajiwa kusambazwa kote barani Afrika kufikia mwaka wa 2020. Iwapo zitaimarishwa, app kama hizi zitakuwa na manufaa makubwa kwa wakulima barani Afrika. Kwa mujibu wa kituo cha kimataifa cha kilimo na sayansi, inakadiriwa kwamba wakulima barani Afrika wanapoteza asilimia 49 ya mazao yao kila mwaka, ambacho ndicho kiasi kikubwa zaidi duniani. Na sasa tugeukie suala lingine la mabasi yasiyo na dereva. Singapore imeanza majaribio ya basi zisizokuwa na dereva. Kisiwa hicho ambacho kimeorodheshwa kwa nambari ya pili nyuma ya Marekani kwa nchi zilizo tayari kuzindua magari yasiyo na madereva, wiki hii kimeanza majaribio hayo katika mji wa pwani wa Sentosa, ambapo watalii wamekuwa abiria wa kwanza kabisa kwenye mabasi hayo. Hii ni baada ya kupatikana kwa itilafu mbalimbali katika majaribio ya awali na serikali ya Singapore kusema kwamba inalipatia umuhimu mkubwa suala la usalama wa abiria. Kwa sasa, licha ya kuwa mabasi hayo hayana dereva, bado kuna mtu atakayeketi karibu na usukani.
I have to look out for traffic, any hazards.
Ni lazima niwe makini kwa sababu kuna madereva ambao wako barabarani na hawajui jinsi mfumo huu wa mabasi yasiyo na dereva unavyofanya kazi.
Some drivers, they are careless the rules, which they need to take extra precautions because they doesn't know how.
Mji wa Sentosa ulichukua nambari ya pili kati ya miji iliyo tayari kwa magari yasiyo na madereva duniani kufuatia utafiti uliofanywa na kampuni ya kimataifa inayokagua huduma mbalimbali ya KPMG. Wachambuzi wanasema makampuni mengine ya teknolojia yanaangalia kwa karibu kuona kama uzinduzi huo uliofanyika nchini Singapore utakuwa na mafanikio yaliyokusudiwa. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kutoka chumba chetu cha habari kwa taarifa hiyo. Hakika ni ya kiteknolojia kwenye masuala ya kilimo. Tunakamilisha Duniani Leo, lakini kukumbusha kidogo tu kwamba habari tulizokuwa nazo hivi leo kwako msikilizaji uliojiunga nasi hivi sasa ni viongozi kutoka mataifa ya Afrika, taasisi za kimataifa wanakutana hivi leo huko Yokohama, Japan kwa kikao cha karibuni cha mkutano wa kimataifa. Na vile vile mataifa mengi barani Afrika yamepanua matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye juhudi za kupambana na fikra za itikadi kali za kidini za ugaidi. Hii ni Duniani Leo, tuonane tena kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo na vile vile waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali duniani, na kusihi sana. Jina langu ni Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran sana.